Mheshimiwa wa Omokenya TV ambaye ni mtazamaji wangu kila wakati, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa, ili ni kuonyesha hali halisi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kisiasa tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027. Hatimaye mawaziri wane wa chama cha ODM waliopelekwa katika serikali ya Rais William Ruto na kupitia Raila Odinga hayati wakati ule walazimishwa kujiuzulu mara moja kutoka serikali jumuishi ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Kivipi? Nitakueleza. Na kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Yeyote ambaye anatazama kanda hii, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati na karibu. Mnajua hayati Raila Odinga na William Ruto ndio waliweza kuunda serikali jumuishi ambayo sasa hivi ipo mamlakani. Raila hayati akawapeleka wana ODM wane katika serikali hiyo. Mmoja anaitwa Ali Hassan Joho, akawa waziri wa madini katika serikali ya Rais William Ruto. John Mbadi akachukuliwa akawa waziri wa fedha ama hazina kuu. Opiyo Wandayi akapelekwa katika wizara ile ya nishati ukipenda kawi, na yule mwingine anaitwa Wycliffe Oparanya naye akapelekwa cooperatives. Sasa mawaziri hawa ni wa ODM. Sasa wamelazimishwa kujiuzulu kutoka nyadhifa zao kupitia ODM kwa yale ambayo wanayoyafanya sasa hivi ambayo hayaridhishi ODM kwa kile ambacho kinaendeshwa katika serikali jumuishi. Kivipi? ODM imekuwa ikipendekeza masuala fulani kushughulikiwa katika serikali hii jumuishi, lakini serikali hii ya Rais William Ruto inaonekana kukataa. Sasa ODM kupitia usimamizi wao uliweza kuzungumzia vyombo vya habari, wakasema ya kwamba wakaanza sasa kulaumu ile serikali na wana ODM wako pale wane kama mawaziri. Wakasema vile mnapandisha mafuta muachane, mshughulikie hilo, licha ya wao kuwa katika serikali. Kisha baadaye wakasema UDA lazima iheshimu chama cha ODM, kumaanisha hawaridhiki na serikali ya UDA. Kumaanisha wanapozungumza hivyo ni ishara tosha ya kuwalazimisha mawaziri wao kuaibisha Ruto na kujiondoa. Tusikize vile waliweza kuwarn ama kuonya serikali ya UDA.
Our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern, UDA party. The Central Committee noted with concern the goings-on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. We demand respect from the UDA party. Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects. We embark on a vigorous and rigorous exercise to popularize and strengthen our party in all parts of the country. As part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions.
Huyo ambaye alikuwa anazungumza ni Catherine Omanyo.
ambaye ni kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM. Na katibu anapozungumza anazungumza sauti ya chama kwa sababu yeye ni msemaji. Na wakati alikuwa anaandika haya, na wakati alikuwa anahutubia vyombo vya habari, na wakati alikuwa anasoma kile kilichoandikwa ni kile kilipitishwa na Central Committee, na uwepo wa Oburu Odinga alikuwa pale wakati anazungumza haya, akasema UDA lazima ituheshimu sisi wana ODM. UDA, serikali hii lazima ishughulikie mambo ya mafuta, kumaanisha kumejiondoa kwa serikali, na haya yote yanalazimisha viongozi wale wa ODM, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi na yule wakawi Opiyo Wandayi Zulu watoke kwa serikali hii kwa sababu wameanza kuivamia hapa na pale. Unajua ODM imekasirika sana kwa sababu ya yale ambayo wanafanyiwa maovu ya kisiasa. Mambo ya zoning yameleta shida sana, yameleta changamoto haswa katika serikali jumuishi. Wana ODM hawataki UDA isimamishe watu wawaniaji wa viti mbalimbali, kuanzia kiti kile cha uwakilishi wodi hadi kiti kile cha naibu rais. Hawataki UDA isimamishe katika ngome zao. Lakini UDA vile inaendelea kuzungumza, inalazimisha kwamba lazima watasimamisha watu wao. Sasa hiki ndicho kimeweza kukasirisha chama cha ODM, wameanza kugeuka. Mumeona hivi majuzi Gladys Wanga amegeuka kabisa. Anasema kabla ya chochote lazima tushughulikie chama. Kumaanisha kama wanashughulikia chama wataondoa mawaziri wao ili kuwa aibu na kufufua chama cha ODM. Lazima warudi katika mrengo wa upinzani ili kurejesha nguvu zao za kisiasa zile ambazo walikuwa nazo. Rigathi Gachagua alikuwa anarusha makombora kwa chama cha ODM kuambia ya kwamba vile tunaona munaenda kuzama mkiwa katika serikali jumuishi. Mimi nilikuwa natembea na Rais William Ruto na mjua huyo ni Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza hivyo. Sasa mumeanza kulia, niliwaambia mapema achana na yeye, mtasalitiwa na mmesalitiwa. Huyo ni Gachagua anazungumza hivyo. Sasa wameona kwamba yale Gachagua alikuwa anasema they have come to pass, yameonekana. Sasa ndio maana wameanza kulalamika. Sasa wataambia mawaziri wao wawalazimishe jiondoe kwa serikali kwa sababu haitii mambo yale yetu ambayo tunayoyataka, ili ionekane aibu. Na hao watawania viti mbalimbali, watarudi pamoja, wahakikishe kwamba chama kimeendelea na kusonga mbele, kwa sababu sasa hivi nguvu za ODM zimedidimia. Wakati mikutano inafanyika hata kule Nyanza Kusini, tunaona UDA wamevalia t-shirt za UDA na wengine za orange ama za ODM. Sasa chama hiki kimeisha, na Gachagua alisema yeye mwenyewe kwamba kuna njama ya Rais William Ruto, ni madai yake. Akasema ya kwamba ataunda chama akabidhi Ali Hassan Joho kule Pwani ili kumaliza nguvu za ODM kule Pwani. Akasema chama kingine kitaundwa, Wycliffe Oparanya apewe ili amalize nguvu za ODM kule magharibi mwa Kenya, ili ODM isalie kuwa chama cha kijiji, yaani Nyanza peke yake na sio Nyanza mzima, Nyanza Kusini. Kwa hivyo hayo ndio yanaendelea kushuhudiwa, mgawanyiko mkubwa haswa katika chama cha ODM. Hayo ndio yanaendelea. What do you think? Kulingana na wewe, ikiwa mawaziri hawa wane watasalimu amri wajiondoe kwa serikali, wanaweza kufufua chama cha ODM against President William Ruto 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.